Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amemwagiza Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omari Mgumba pamoja na Mkuu wa Wilaya ya Muheza Halima Bulembo kumwandikia barua Kamishna wa Wakala wa Misitu nchini TFS ili kuomba kuongezewa eneo la ardhi ndani ya msitu wa Amani kwa ajili ya upanuzi wa shule ya sekondari inayojengwa katika kata ya Kisiwani tarafa ya Amani wilayani Muheza. Chongolo ametoa maelekezo hayo baada ya kukagua ujenzi wa sekondari hiyo inayojengwa na serikali kwa shilingi milioni 475 pamoja na nguvu ya wananchi waliochanga zaidi ya shilingi milioni 20. Akiwapo Chongolo ameelezwa kwamba na mbunge wa Muheza Hamisi Mwinjuma, mahali inapojengwa sekondari hiyo ni eneo finyu, hivyo kunahitajika ardhi nyingine kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu, mabweni ya wanafunzi pamoja na madarasa mengine kwa ajili ya kidato cha 5 na 6. Taarifa hii imeandaliwa na Cosmas TZA. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwanza tuna hadithi ya watoto kutembea zaidi ya kilomita 23 kwenda shule ya sekondari Shebomeza kupata elimu ya sekondari, lakini pia barabara yetu. Na mimi nilitaka katibu mkuu aione kwa macho yake, ndio hasa la kusukuma kuleta msafara huu hapa, na nawashukuru na nyinyi mmejitokeza, aone kwenye macho yenu jinsi mlivyo na haja, mlivyo na hamu ya maendeleo na jinsi ambavyo mnataka afikishe ujumbe kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kulingana na changamoto zilizoko katika kata ya Kisiwani na namna ambavyo mnataka zitatuliwe. Ndugu katibu mkuu, mradi huu wakati mimi naingia kuwa mbunge ungeletwa hapa usingeamini kama pangeweza kuwa na shule. Miaka mingi imepita, mapigano mengi yamefanyika, lakini ilishindikana. Na hata nilipopewa nafasi ya kuchagua shule ya milioni 600 ya kwanza iende wapi, ni mimi ndio nilichagua ije kwenye kata ya Kisiwani. Utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwafikiria wananchi hawa wanyonge, kuwapunguzia watoto wao adha ya kutembea kilomita 23, kwa sababu hata lile la kufuta ada kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita lingekuwa haliwasaidii chochote kama wangekuwa wanatembea umbali ule bado. Lakini pia tuna changamoto kadhaa kama ulivyoziona, na kubwa ni za kijiografia. Jiografia ya tarafa ya Amani, kata ya Kisiwani ikiwa ndani yake ni ngumu kweli kweli. Na mimi nilikuwa natamani mvua ingenyesha zaidi kidogo ili ujionee kwa macho yako, lakini naamini hii trailer umeipata mwenyewe na umejionea. Sasa sisi tunachoomba ni kwamba utufikishie salamu na utusaidie kusukuma tupate fedha za kuikamilisha shule hii na miradi mingine kadhaa ambayo tunataka ije kwenye kata ya Kisiwani. Lakini kubwa ni ombi la ardhi. TFS watuweze kutu idhinishia eka 10 nyingine ili mradi huu uweze kukamilika kwa viwango ambavyo sisi tungevitegemea. Nikuombe utusaidie kusukuma hili, wananchi hawa vijana wao wanapata shida kweli kweli walikuwa, na huu ni mwanga mzuri.
Nyinyi wananchi, miundombinu inayojengwa hii tena ya kisasa. Zamani tuliona bati zile ukiangalia mara mbili jua macho yanaumia, uongo kweli? Lakini sasa hivi hata bati zinaonyesha uhai, zinaonyesha matumaini, zinaonyesha rangi ya fahari ya nchi yetu. Tunajua kijani ni uhai, si ndio? Ndio. Maanake kuna mwingine ananong'oneza hapa eti ile timu ya mpira. Nyinyi ndio mmesema, sio mimi. CCM oye!
Oye.
CCM oye!
Oye.
Kwa hiyo hilo niliona niliseme kwa kina ili mjue kwamba dhamana inayoendelea hapa ni dhamana inayoendelea kwa nchi nzima, lakini ni lazima nyinyi mjiwekee malengo ya kuenda mbali zaidi ya hapa mlipoenda, mlipofikia, kufikiria kuanzisha kidato cha 5 na 6 huko mbele kwa sababu ya umbali na mazingira, lakini kufikiria kujenga mabwalo, kujenga mabweni na nyumba za kutosha za walimu ili kuifanya shule ijitosheleze kwa kila kitu. Lakini mmeniambia hapa changamoto ya eneo, mna eka 3 na mnafikiri mkipata eka 10 maana yake hayo yote yatawezekana. Tapata sehemu ya uwanja wa mpira na mambo mengine. Niwapongeze kikao cha maendeleo cha kata wa DC kwa kukaa na kuona umuhimu wa kuandika barua kwenda TFS. Lakini wa DC mkiandika barua kwenda TFS nguvu yenu ni ndogo. Mimi namuelekeza kamisa wa mkoa kupitia kamisa wa wilaya wakae wamuite meneja wa TFS wa mkoa, na kupitia yeye wapeleke kwa mkurugenzi au afisa mtendaji mkuu wa TFS Tanzania, Au anaita kamishina wa uhifadhi rafiki yangu Profesa Dos Santos, wakae waangalie umuhimu wa kufanya huo uamuzi ili tupate eneo la kutosha, tujenge miundombinu ya kutosha ya shule. Lengo si kuwaelimisha vijana wetu. Na eneo hili mimi nadhani mngefanya hii shule iwe ya mchepuo wa kilimo, tusifanye ikawa tu shule ya mchepuo wa sayansi ya jumla. Ikiwa ya mchepuo wa kilimo inatija mara mbili ya mchepuo wa kawaida. Narudia, tutazipeleka hizi shule, tutaweka msukumo ziwe shule za mchepuo wa kilimo. Bahati nzuri zina maabara zote. Kilimo kinahitaji maabara moja ambayo itakuwa sana sana na vifaa kwa ajili ya kufanya demonstration. Nimshukuru baba wa yule rafiki yangu pale kwa uamuzi wa kutoa eneo la shule. Hongera sana. Na mara nyingine ilitakiwa hata jina la shule basi mumpe yule mzee, shule iitwe jina lake, ili iwe kumbukumbu ya kizazi na kizazi, kwamba pamoja na kwamba ametoa ardhi yake, lakini kumbukumbu ya familia kwamba hapa palikuwa kwa nani ni jina wanaloipa shule.